Homa ya Hispania iliua watu wengi sana katika miaka 1914 mpaka 1918 katika vita vya dunia. Watu wengi sana walikufa kutokana na homa hii. Basi wanasayansi walikaa na madaktari wakubwa wakubwa na kuanza kuchunguza ni virus gani ambayo ilisababisha homa hii. Wakaweza kugundua kumbe ni virus wa SARS ambaye huyu aliweza kusababisha vifo vya watu wengi sana. Baada ya uchunguzi wakasema kwamba kila baada ya miaka 11 basi kutotokezea gonjwa la mlipuko. Kwa hiyo wanasayansi, ikiwa hujui historia hiyo, basi weka comment yako chini, basi nitakwambia historia ya SARS ilivyoanza na mpaka wanasayansi kusema kila baada ya miaka 11 itatokezea gonjwa la mlipuko. Mpaka nchi waliweza kusema kwamba nchi fulani itaanzia na watu wengi watakufa na itaharibu mfumo mingi ya kibiashara duniani. Sawa, leo sasa nchini Hispania watu 950 wamekufa ndani ya masaa 24 ukilinganisha na watu waliokufa katika homa Hispania. Kwa hiyo corona imechukua idadi kubwa sana ya watu ambao wamekufa kutokana na ugonjwa wa corona ukilinganisha na ile waliokufa katika ugonjwa wa Hispania. Serikali imesema ndani ya masaa 24 karibia watu 950 wameweza kupoteza maisha kutokana na ugonjwa wa corona. Kwa hiyo katika nchi inaongoza sasa kwa kuathirika ni Marekani, Italy na Hispania sasa iko nyuma, kwani watu wengi wameweza kufa kutokana na ugonjwa huu. Italia tunaambiwa kwamba maambukizi yako 110,000 na, lakini naambiwa Marekani yako 20,000 200,000 na, kimaanisha kwa Marekani ndio inaongoza sasa hivi, lakini Hispania nayo iko nyuma kutokana na idadi kubwa ya watu ambao wanaokufa kutokana na ugonjwa huo. Weka comment yako chini ikiwa unataka update nyingi zaidi kuhusu ugonjwa huu wa SARS ambao ulianza pale Hispania, historia yake na mpaka wasayansi kusema kwamba utatokezea tena miaka yetu. Asante kwa kunisikiliza, endelea kuwa nami kusubscribe, kulike na comment.